Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti leo ikiwa ni Julai 13 siku ya Alhamisi, na mimi nimeamka salama, matumaini yangu nawe pia uko salama kabisa. Jina langu ni David Felician, pembeni yangu hapa ni Ali Upuyu.
Niite Miamo Ali Upuyu.
Upuju. Upuyu.
Naam.
Sio upuju.
Upuyu.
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 Bwana. Lakini hapa ni Betha Mswaga Kigoli Mlimbwende wa Manara TV, lakini pale ni Abduli Mkenge Mkunga huyo Ngumi juu. Bwana Mkunga vipi bwana?
Safi.
Huko ulikotoka huko vipi?
Nikatoka freshi.
Nipe mkono kabisa huko.
Kwa nini?
Ulikotoka huko uko fresh.
Yaani swali lake ni kwamba Kinondoni iko salama?
Ndio.
Kinondoni iko salama na atakaye aje.
Nasikia Kinondoni nyewe mnakuwa mna mapanga yani.
Yaani
Mnaishi na mapanga nyie watu wa
Nachinja.
mapanga bwana, si mapanga si yako
Kinondoni.
Mapanga shwa shwa.
Uturuki.
Nyewe watu wa Kinondoni mna mapanga.
Kariakoo vipi ndugu yangu?
Mapanga yako kwa Ottoman huko.
Upuju Kariakoo?
Uturuki.
Kariakoo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu si haba.
Au sio?
Naam.
Betha Mswaga?
Sinza.
Sinza.
Tupo salama.
Au sio?
Kwa Sinza pale.
Bwana pale Sinza na ni mabibo bwana hiyo bwana. Bwana mimi maeneo ya Lumo Lumo kule airport pale. Na sisi tuko salama, kelele za ndege ndo kama zote, barabara zikiwa zinaendelea kujengwa. Kumbuka ile inapigwa mwendo kasi mpaka Gongo la Mboto. Bila shaka kina Mkunga ambao wanafanya kula anaishi wapi huyo?
Hebu rudisha tena hapa. Wapi?
Sinza bwana ni mabibo.
Sinza bwana.
Na huyu akae Mabibo. Yaani huyu anakaa katikati ya Tabata Mwananchi na katikati ya Mabibo na Ubungo.
Alafu na Ubungo. Haeleweki iko wapi unaishi wapi.
Pale wapi pale?
Basi karibu sana katika meza ya magazeti na tukupitishe kidogo kwa kile ambacho kimeandikwa mezani kwako hapa leo na magazeti matatu, na gazeti la Habari Leo, Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Mwananchi. Kwako Upuju.
Naam, huku mimi nina magazeti ya kimichezo na gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Sports Extra.
Ndio bwana. Kwa kwanza tuanze na gazeti la Habari Leo, nasema silaha serikali iende kasi uwekezaji bandari. Aitaka iendelee michakato kusaini mkataba Dubai. Asema wapo wanaopinga kwa maslahi binafsi. Mchakato wa bandari ule. Amesema mchakato uende kasi, lakini wapo ambao wanaopinga pinga tu kwa sababu ya maslahi yao binafsi.
Maslahi yapi?
Unajua Felician, hii issue ya DP World, bandari kule ni issue ambayo kidogo inaonekana kuna baadhi ya watu binafsi walikuwa wana maslahi mapana.
Bandari.
Ushafahamu katika bandari yetu ya hapa Tanzania. Sasa inaonekana kwamba kuja kwa hao wawekezaji kutokea Dubai, kuna baadhi ya watu ugali unaweza ukaenda kombo.
Unapotea.
Okay.
Alijojo.
Na hata mkaguzi mkuu wa serikali alikuwa amesema kwamba wale wengi wanaotumia bandari kavu wanapata manufaa makubwa sana.
Okay.
Ushafahamu kipindi hiki ambapo bandari yetu sisi tunaitumia. Sasa akija huyu mwekezaji mpya, kuna baadhi ya watu wengi sana ugali utaenda kombo.
Bwana Mkunga anasema mchakato uendelee, wasaini mkataba uko Dubai. Silaha huyo pia ameweza kushauri. Lakini pia habari nyingine anasema bunge lashauriwa kuondoa dhamana kwa DPP. Habari nyingine anasema mtafiti mbaroni tuhuma ngono kwa mwanafunzi. Mtafiti mbaroni tuhuma ngono na mwanafunzi.
Hii habari iko ukurasa ngapi?
Ukurasa wa 20.
Wa 20.
Habari Leo, gazeti la Habari Leo.
Okay.
Mtafiti sijajua huyu ni nani. Pamoja na au umeona habari hiyo.
Na mwanafunzi ngono.
Lakini anasema polisi yataja mambo matano kudhibiti tuma kwa namba hii.
Okay.
Baada mimi nikiweka kando gazeti Habari Leo, nigeukie gazeti la Nipashe.
Tuma kwa namba hii, hujawahi kukutana nayo hiyo. Tuma kwa namba hii.
Hii ipi? Hii.
Hujawahi kukutana nayo.
Mimi nimewahi kukutana naye.
Ai, huu utapeli upo sana.
Mimi nikituma nikituma message ya namna hiyo, na mimi natengeneza maneno yangu pale.
Alafu nishatukana sana hawa jamaa.
Amesema nitumie mimi alafu mimi yeye nitamtumia kesho kwa sababu kuna hela nyingine ninayo. Lazima wewe unipe niongezee.
Unasemaje?
Tuma nini unasema ile tuma kwa namba hii?
Hiyo tuma kwa namba hii.
Aisee jana kweli ananiambia kweli nikutumie. Lakini kuna hela mimi ninayo, nitumie hiyo yako tuongezee nimtumie.
Tuongeze hii nimtumie.
Anaruka ukuta tuko upande wa pili.
Basi Nikamata gazeti la Nipashe anasema adaiwa kujinyonga kisa kuelemewa na madeni ya vikoba.
Mikopo sasa hiyo.
Mikoba.
Zanzibar hiyo.
Hiyo Zanzibar hiyo.
Sasa hivi.
Nini kimetokea?
Kuna mikopo anacheza kina mama. Mwingine hadi sijui kausha damu.
Kausha damu zipo hasa.
Kausha damu sio mchezo.
Wanakukausha kweli.
Ile yenyewe kwanza kausha damu tu lenyewe hilo. Unaingiaje?
Unaweza ukaona. Na of course na kwa namna moja ama nyingine inakwamua kiuchumi, unajua.
Ndio.
Kwa sababu wako watu mimi kwangu ni kama ni shuhuda ambao nimewaona kupitia vikoba.
Ndio.
Kuna maendeleo fulani mtu ameyafanya, lakini inategemea na wewe nini ambacho ukishachukua mkopo unaenda kufanya.
Unakifanya.
Mtu mwingine anaweza akachukua mkopo afu anaenda kufanya shughuli ya mtoto, labda anaenda kucheza ngoma mtoto, sio umeelewa?
Starehe.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu mwisho wa siku kuna marejesho ambayo mnakubaliana labda kwa hela uliyochukua kila Jumanne ama kila lini unapaswa kupeleka kiwango fulani cha asilimia kwenye marejesho.
Au sio?
Sasa unakuta dada yeye alichukua mikopo sehemu tofauti tofauti, sio umeelewa?
Kausha damu.
Kwa hiyo anakuja mwisho wa siku amelemewa, yani hayupo kulia, hayupo kushoto, hayuko mbele, hayuko nyuma. Akaona bwana bora yaishe bwana.
Na mimi sijawahi.
Wewe ushawahi kukopa?
Bwana,
Wewe muoga.
Na
nisikilize Levi. Miongoni mwa michezo ambayo wanawake anayapenda basi hii.
Vikoba.
mikopo.
Kama utamkuta mwanamke ambaye hachezi mambo ya sijui ya vikoba, wanahesabika.
Lakini mimi nafikiri mkenge au wanatumia mikopo vibaya. Unajua unapochukua mkopo ni bora zaidi ukafanya biashara. Kuna mwingine anachukua mkopo kwa ajili ya starehe. Na kuna mtu mwingine kama wazazi wanachukua mikopo, kuna mtoto anasoma shule, anatakiwa kulipa ada. Shule haikuvumilii wewe mzazi kulipa ada. Kama ni milioni 1, unachukua ulipe milioni 1 hiyo hiyo, haikuvumilii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nafikiri hawa unakuta mtu anaasa, anakausha damu, unaona ana kikoba kingine tena huku, kote kakusanya mikopo. Mwisho wa siku anailipaje ile mikopo?
Wewe mbona muoga kuchukua mkopo?
Na David, unajua huyu mwanadada ambaye anatokea kule visiwani Zanzibar tokea Julai 2 aliweza kumwambia mdogo wake kwamba bwana, mimi naandamwa na madeni, naweza nikajiua. Mdogo wake alichukulia kama saa nyingine sister kavurugwa bwana, story tu.
Story tu.
Story.
Ndio, ndio.
Ushafahamu? Kumbe dada mtu kweli bwana.
Kabanwa, kashikwa.
Ushafahamu? Kabanwa. Na mdogo wake kupitia jeshi la polisi kutokea kule visiwani wanasema kwamba mpaka sasa hivi hawakujua ni kiasi gani ambacho marehemu anadaiwa.
Na okay.
Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku walijaribu kutaka katika namna ambayo labda sister si mtu mzima anajiweza afu anajitambua. Kwa hiyo inaonekana hii katika masuala yake ya kibiashara ampiga bobish tu bwana, mimi nitajiua.
Sasa unakuta mtu anachukua mkopo, analipa mkopo. Mwisho wa siku apate anachokipata.
Na siku zote huwezi kupata faida katika mkopo kulipa mkopo. Sawa, habari nyingine nasema dola ya Marekani yazidi kuadimika.
Dola ya Marekani
Inaonekana yazidi kuadimika, inaonekana kama ukienda pale kwenye kuchange pale haipo, haitoshi.
Napotea.
kinachotokea ni kama tunafungia hela ndani, kwa sababu tofauti ya dola na T shillings labda. Dola ina tabia ya kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Okay.
Kipindi ambacho dola ambayo inakuwa imeadimika ni dola ambayo inakuwa iko chini.
Okay.
Kwa hiyo mtu anachukua hela yake anaiweka ndani. Mzigo ukipanda ndo anatoa labda ana change na kufanya vitu vyake vingine.
Na siku hizi naona kama matumizi sana ya pesa yetu imeongezeka sana kuliko kuna kipindi fulani ulikuwa ukienda hata hoteli unaweza hata ukalipia kwa dola.
Kabisa. Ni kweli.
Lakini siku hizi kwa pesa yetu thamani imeongezeka. Habari nyingine nasema Pinda ataka kuimarishwa kwa mfumo wa chakula.
Mizengo kaanza vita.
Si kwenye kuweka chakula ndani ama kwenye kula. Akipata nafasi mtazamaji basi anaweza kupitia ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tumalizie kwa kusema, anasema mbunge Silaa asema watu wanatumika kumpotosha Rais Samia. Habari picha hii hapa hii. Unaweza ukapitia pitia ukipata nafasi.
Hiyo ndio ile habari kuhusiana na issue ya DP World
Hiyo hiyo si ndio
Deep world.
ya Dubai, ya bandari, issue ya bandari.
ya bandari. Kuna watu ambao wanatumia nafasi hiyo
Kumpotosha.
Kumpotosha.
kumpotosha. Waziri aomba radhi tukio la wanaume kusuka Zanzibar. Kuna habari ilitrend jana. Bwana kusuka Zanzibar ilikuwa milioni
Milioni 1.
Milioni moja, milioni moja, milioni moja.
Sema waziri jana akaenda akafafanua.
Ndio.
Akasema kwamba Zanzibar, ujue kauli yake ilitoa juzi. Ni kauli ambayo ilitengeneza ukakasi.
Ndio.
Kwa sababu kila mmoja anajua hapa Zanzibar ni sehemu ambayo watalii wanaenda mara kwa mara.
Kweli.
Na mtalii akienda pale huwezi kumwambia eti ukija hapa usiwe umejichora tattoo, labda usiwe umesuka.
Usi eh.
Na tunafahamu David, wenzetu kujichora tattoo ama kusuka
Mm. Mm.
Ndio.
ni kitu cha kawaida kwetu, yani kama labda unavonyoa kwetu ndio kwao ndivyo kwa kitu ambacho ni rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa bwana akapima ile kauli yake, nadhani pia hata kuna vitu ambavyo labda mkaona sio kweli.
Imeteleza.
Jana akarudi akasema bwana, hii ni kwa vijana wa Kizanzibari.
Kuna shauri.
Zanzibar.
Lakini kuna ubaya gani? Mimi si kichwa changu tu na pesa yangu sinasuka.
Ano ni mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili.
Utauzuia?
Nisikize kwambia kitu David. Wanawake ni pambo.
Ndio.
Miongoni mwa mapambo yao ndani ya miili yao ni pamoja na kusuka, kuvaa vidani.
Si kama hivi.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Sasa mwanaume tena shehe unasuka, utakutazama upuji wewe.
Mm.
Unaweza ukaitwa binti Kigoli.
Sasa unakuta hapo kitu kingine.
Si ndo
Unaweza kukuta kijana tu hajasuka, labda unakuta kijana mzuri. Mashallah, mweupe.
Akisuka je itakuwaje?
lakini kwani kuna tatizo
Sio, umeelewa?
Na kama walivyo ndugu zetu Zanzibar kule, wana
gani mtu kusuka?
Sasa ukija Waarabu.
asili fulani hivi kama Waarabu.
Lakini mimi sijaona tatizo kijana kusuka.
Hujaona tatizo?
Sijaona tatizo Mkenge.
Unaweza ukaingia Ikulu.
Mkunga,
Tunajua huyo ni mtu na maisha yake.
kuna jamaa fulani hivi anatokea Kongo, wako mapacha, yuko yeye na dada yake. Yule jamaa ilichukua takriban watu kuweza kupata ukakasi wa kuweza kujua ni dansa dansa hivi Mkongomani.
Nimeshamfahamu.
Sasa
Wewe.
Yule jamaa anasuka, uweze amini mkenge, tukikuonyesha hapa huyu mwanaume au mwanamke.
Utashindwa kutoa
Yaani yeye na dada yake yeye mzuri.
upuju hiyo
Wewe.
Mimi nakwambia.
Kongo. Jamani, hiyo Kongo. Si Kongo? Hapa Tanzania.
Lakini sio yaani msikilize vizuri.
Hujanielewa. Mimi nilichokirelate yule jamaa sasa mchukue mpeleke Zenji.
Utashindwa kujua ni jinsia gani.
Wallahi yule atapigwa bakora yule.
Bwana, habari nyingine nasema sheria za uchaguzi zaanza kufumuliwa.
Yule atapigwa bakora.
Sheria za uchaguzi zaanza kufumuliwa, lakini nasema sababu mchango wa vikoba kushuka huduma za kifedha. Gazeti lako la Mwananchi, kipata nafasi basi nunua ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Na mimi nimalize hivyo kwa gazeti la Mwananchi. Tugeukie kwa upande wa Upuju ambaye ana magazeti ya michezo.
Naam, na katika habari huku za michezo Felician Mkunga pamoja na Kigoli.
Ndio.
Unajua bwana kuna hizi timu kongwe mbili hizi, Simba na Yanga.
Za Simba na Yanga.
Kuna pata shika, jasho kumwagika, nguo inachanika.
Bwana, kama hujaendelea, jana tulikuwa Leaders Club pale Mkunga, alikuwepo Mfaransa Pablo pamoja na director Bwana Amani Ndimbo Mkunga naye pia.
Pablo Almas, Amani ndiye pamoja na yeye pia ulikuwa.
Na mimi nilikuwepo pale.
Sawa sawa.
Bwana, pale palipigwa shangwe ndugu yangu Simba. Yaani nikapata picha kama tu hii tukio dogo tu hali ni hivi, itakuwaje Simba Day? Watu wamemisi kweli michezo.
Na inaonekana katika namna moja au nyingine Try Again yuko serious.
Alikuwepo pale. Ndio.
Try Again yuko serious sana.
Alikuwepo.
Yuko serious.
Sawa.
Na katika gazeti la Mwanaspoti wanasema kwamba Simba washtukia kitu kipya. Brazil Inonga Malone watajwa,
Washtukia kipa.
Kipa wamshtukia kitu.
washtukia kitu kipa. Brazil Inonga Malone watajwa, yabeba mtu.
Kipa huyo
Simba. Unaelewa? Huyu kipa bado hajatua eh?
Nafikiri yule
Bado hajatua.
hajatua.
Bado hajatua eh?
Brazil yule.
Yule Mbrazil yule. Sasa yule akija, kwa maana yake nani atakuwa namba moja?
Di Santos
Au kocha mwenyewe Robertinho ndo anaweza akalijua hilo.
ana hapana.
Kwanza kuna hiyo la kwanza ni uwanja wa mazoezi.
Okay.
Ndio tukaenda kuamua nani awe kipa namba 1, hiyo mosi. Lakini la pili, Aishi
Sale
Manula.
ana majeraha,
Manula
Okay.
unajua. Na atarudi mwishoni mwa mwezi, mwishoni mwa mwaka au mwanzoni mwa mwaka.
mwezi wa 11.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Okay.
Hiyo ndio atakuwa anarudi. Lakini pia kuanza kucheza kabisa inawezekana mpaka mwezi wa pili. Ligi zinaanza mwezi wa 8.
Mwakani hiyo.
Kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa pili ni miezi mingapi hapa kati?
Ndio.
Ni miezi mingi,
Miezi mingi.
Ndio.
unajua.
Almost 6 hiyo.
Kwa hiyo timu kama Simba lazima iwe na kipa ambaye ni madhubuti. Kwa sababu unaambiwa team keeper. Mnaweza mkasajili vitu vingi, ujue miongoni mwa vitu ambavyo vimefikisha Yanga hapa ilipo leo hii
GGDR.
Ni mlinda mlango.
ni kutokana na Diarra.
Kwa sababu tazama kuna makipa kibao Yanga hapa kati wamepita. Lakini ni Idi kumuita Dirisa kipa huyu akija, jamani kipa huyu hapana. Lakini Diarra amekuja kuwafanya Yanga sasa hivi wamekuwa vizuri katika eneo la goalkeeping.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa idadi mpaka sasa wachezaji wa Simba ambao wapo waliosajiliwa wamefika 4, si ndivyo?
Ndio.
Wamefika 4. Na jana pale Leaders tuliona kuna Baleke
Walitambulishwa wawili
Kuna
walitambulishwa
pale.
Che Malone Fondo.
Maloni.
Che Malone Fondoh wakawa anasema kwamba ni ukuta wa hatari kweli kweli huu.
Mashabiki
Na Ahmed akasema no, Ahmed akasema kwa ukuta wa Simba utakapokuwa msimu ujao labda wajifunge.
ukuta wa Berlin.
Wajifunge wao wenyewe.
Lakini akaongezea ni ukuta wa Berlin.
Ukuta wa Berlin.
Sawa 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 sawa. Lakini sasa hapa tukiangalia habari picha wanasema du, Yanga wamempitia.
Ehe, kuna
Yaani Yanga wamempitia. Umeelewa? Mchezaji kutoka ASEC Mimosas.
Kiungo yule.
kiungo kuna ehe.
Inavyosemekana hii ndio namba 6 inayokuja.
Bwana.
Za ndani sasa hivi.
Inavyosemekana.
Simba.
Hilo.
Inavyosemekana.
Lakini pia Simba nasikia na wenyewe pia waliingia pale. Na ndio maana unaambiwa pale Yanga wamempitia. Simba nao waliingia hapo.
Ni kiraka wa
Simba wameingia wapi?
Hapo.
ASEC Mimosas.
Au waliwahi kusema
Nisikilize,
Wanasema.
Si ndio maana nasema inasadikika Mkenge.
nisikilize mwanaspoti anavyosema, sikiliza mwanaspoti anavyosema. Ni kiraka wa ASEC Mimosas aliyekuwa na rada za Simba.
Wewe.
Andaliwa jezi ya Soja Bemba.
Soda Bemba.
Di Juma Shabani.
Soda Bemba.
Pata la matamaki.
Juma Shabani.
Soda Bemba.
Umeelewa eh?
Juma Shabani
Juma
Jezi namba
huyo.
Juma Shabani.
Shabani.
10, jezi namba 12 au?
Soda Bemba anavaa jezi namba ngapi?
Sasa sio.
Nimeshaelewa. Andaliwa jezi ya Soda Bemba kwa
Soda Bemba.
Juma Shabani.
maana nafasi. Juma ujue inatajwa anaweza kaondoka Yanga. Yeah.
Tena anaweza kana Singida Big Stars.
Lakini kwani haiwezekaniki mchezaji kuwepo alafu akaja kuna mchezaji ile namba akaiomba, akabadilishwa.
Fountain. Abadilishwa.
Tunaona wakati Cristiano Ronaldo akienda sehemu, Ronaldo kaenda Al Masry, kuna mchezaji mpaka akasusa jezi namba 7 yangu mimi nimetoka natoka timu B.
Na kwa ngumu sana wachezaji tayari washakuwa na namba. Naivaa mimi.
Naivaa mimi. Leo hii kaja Ronaldo na nili.
Mpira biashara bwana Mkuju.
Kwa hiyo inawezekana Soja Bemba labda akabaki, hatujui.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini hapo hapo tunaona kuna picha hapa ya Max.
Max huyo mchezaji kutoka
Max anaonekana yuko airport.
Ashatua nini huyo?
atakuwa kama safari alianza jana, atakuwa yuko mjini hapa.
Yuko mjini.
Yuko mjini hapa eh?
Si vitu vinaachiwa.
Ametua.
Jana uliona panga?
Ametua tayari eh?
Kuna picha jana ndio
Jana ukuona panga?
Mbona kama Dave anaisherehesha hii habari?
kuna picha jana ilikuwa inatembea mtandaoni
Yaani jamaa
Okay.
ya engineer.
alichokifanya yule, kamsubiri Simba yule, hapa kachukua panga yake, akawa anachoma ile.
Kachoma.
Mimi sikuwa najua na maana gani. Yaani sema utambulishe vile. Eti nungunungu.
Nani?
Eti nungunungu.
Kafanyaje?
Yaani nungunungu lazima ushike panga umkatekate Simba.
Mimi sijaona hicho kitu.
Si ubunifu lakini.
Hujaona? Kapitia kwenye ukurasa jana wa Yanga jana.
Lakini mimi ninavyoona bwana Yanga nao wamezidi.
Katuni. Kiko kivipi?
Wewe mpaka utumie tiza ile ya kuchora kabisa kwamba mtu mimi sijaikuona umechukua panga hivi.
Panga kata kichwa.
Ushafahamu?
Hapo ukachoma.
Unakuja.
Ukachoma ukaanza kukamata, unamkata.
Umeelewa? Alafu unanyanyua hii unafanya hivi.
Alafu unaning'iniza.
Kuna tiza za kutengeneza.
Mimi sijaona hicho kitu.
Hizi tiza za kuuzi ili iweje?
Hujakiona?
Sijaona.
Hujaona mkenge?
Bana, ni ukurasa rasmi wa Yanga jana, pitia hata leo utaona pale.
Yaani
Ingia.
Au tumuonyeshe
mpaka kichwa ushike hivi.
Muda huu utapoteza muda. Akimaliza hapa yeye, sasa simu yake, ana ile simu yake ile nini iPhone macho mawili.
mawili.
FS Bobish ile ya mtumba.
Ingia uone mnungunungu.
Sasa tuachane na gazeti la Mwanaspoti ambao hii ni gazeti ambao nungunungu ndio huwa ananunuaga sana.
Lipi?
Tuje katika gazeti la Sports Extra. Gamondi aongeza majembe matatu Yanga. Gamondi aongeza majembe matatu Yanga.
Ehe. Yaliyokuwepo hayatoshi.
Unajua Gamondi ninavyosikia kwamba huyu jamaa sasa alitaka kwenda Namungo, yule Mdudu.
Ehe. Na nani? Mdudu.
Mdudu alitaka kwenda Namungo. Gamondi akasema akaangalia clip zake akaona hapana.
Nungunungu. Miba. Miba.
Huyo mimi namtaka.
Ehe.
Na nungunungu unajua akitaka mtu kuja kumnanili anafanya hivi.
Si anatanua.
Anajichanua
Anafanya hivi. Anafanya hivi. Umeelewa?
Mbona kama mmefurahi hivi?
sana, kama tumefurahi sana.
Hapana, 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 hapana.
Yaani mnatusomea magazeti mkiwa mnabashasha.
Hapana, hapana. Gamondi aongeza majembe matatu Yanga.
Alafu kabla hujaenda kwa Gamondi, mimi nitakuwa muongo nisipokumbuka ile kauli.
Ndio.
Anasema Simba Day washabiki watainuka, watampigia makofi, watamfanyia paredi ya heshima Jonas Mkude.
Alafu Mkunga.
Kauli ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Mkunga, turudi kwako.
Itawezekana kweli hiyo?
Turudi kwako. Mkude nungunungu ameenda Yanga. Jana ametua rasmi Jangwani.
Paredi lipo.
Hili linawezekana kweli?
La paredi.
Siku ya Simba Day
Kuwezekana kivipi?
Simba Day.
Yaani
kuja kumpa heshima ya mwisho kama tulivyoona,
Mkainuka,
Shida ni moja.
tuliona kwa Tadeo Lwanga.
Swali la Ahmed Ally anaulizwa Abdul Mkenge.
No, wewe kama mchambuzi tunauliza,
lakini umesikia
Ni kweli.
unaona wewe ni mchambuzi.
Upuju.
Kama mchambuzi.
Yaani mimi sitaki niwajibie.
No, wewe ni mchambuzi, maono
Ngoja kwanza,
Tafiti.
yako.
ngoja mimi nilijibu hilo swali mkuu.
Yaani ngoja.
Tafiti.
Mpaka sasa
Utafiti.
Ndio.
tunapaswa kusimama pale ambapo Ahmed Ally alituambia mara mwisho kwamba kuelekea kwenye kilele cha wiki ya
Ya
Simba
Ya Simba
nini
Day,
Day.
Simba Day.
Simba Day, Simba Day.
kwanza wamestafisha jezi ya Jonas, wamestafisha ili jezi ile ianze kutumika tena namba 20. Anatakiwa kutoa kijana kutoka timu B aende timu kubwa. Lakini watapiga makofi ya kumuaga na watasimama kwa ajili ya Jonas.
Kumpigia saluti gwaride ya heshima.
Kwa mpaka sasa tunasimama na hiyo kauli.
Subiri kwanza, mimi
Lakini ukiniambia hii, ukiniuliza hivyo kwa sababu jana Jonas katambulishwa Yanga, yeye ni pakaza Ahmed Ally.
Okay, ila Betha.
ngoja kwanza, Upuju, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa kumbukumbu zangu niliwahi kuona afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe aliwahi kuposti akasema kwamba yani mchezaji kaondoka, hamjamfanyia kitu chochote.
Unavyokumbuka.
Kesho na kesho kutwa katambulishwa kwa timu nyingine.
Simba hapana, tuweke sawa hapo. Simba sio hajafanyia kitu chochote Jonas.
Sasa subiri nimalize kwanza mkunga.
No, subiri. Uzuri Jonas mwenyewe alikuwa very clear. Hata katika maelezo yake mengi anayoandika, hata kaenda kujiwa, iko very clear kwamba anawashukuru Simba mpaka kufika hapa ambapo amefika.
Mi Mkunga mimi nafikiri labda
Labda nyinyi mnataka Simba Jonas afanye chochote, afanye kitu gani labda?
Mkunga, mimi nafikiri labda tuliache tuweze kuangalia siku ya Simba Day.
Hali itakuwaje?
Labda itakuwaje?
Itakuwaje na
Je,
Sawa.
itamalizikaje?
tutamuona Nungunungu akitambulishwa pale? Tusikia wana Simba lete Mkude, lete Mkude,
Pale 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 pale.
lete Mkude.
Bwana.
Hatujamaliza, lete Mkude.
Kule.
Huyo Ahmed Ally atamtambulisha.
Anasema
Lakini la mwisho kabisa, lete Mkude, hatujamaliza wana Simba, lete. Hiyo siku ya Simba Day, msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema Nungunungu atatambulishwa siku ya Simba Day.
Anasema pale pale.
Yule pale hatujamaliza. Sasa tumalize na hii hapa.
Mbona mna mizengo wenyewe?
Tumalize hii hapa.
Tumalize.
Mo ashusha mashine za kazi Simba. Huyu jamaa mimi simuelewi.
Hiyo hamwezi kusherehesha.
No, huyu jamaa mimi simuelewi.
Umuelewi vipi yani?
Atakoboa mashine za atakoboa unga.
Unaona?
Subiri kwanza, nisikize Mkunga, subiri kwanza kitu moja.
Unaona?
Atakoboa unga.
Mkunga, mara moja. Mkunga mara moja. Tunamaliza au sio? Tunamaliza. Tuna dakika moja.
Tumalizie.
Mo amekuwa ni mtu ambao anawavuruga wana Simba.
Kweli.
Kivipi anavuruga?
Umeelewa?
Wewe sikiliza.
Leo, subiri kwanza. Leo anaamka, ushafahamu eh?
Msikilize.
Sitaki kula. Mchana umepika? Sijui umeelewa? Jana kipindi mlipokuwa pale nilikuwa nimeona kuna baadhi ya interview shabiki wa Simba anaongea kutoka moyoni.
Leaders.
Anaumia.
Anatuvuruga. Mo yani anatupelekesha tu. Yaani kama Meja Kunta watu walikuwa wanakimbiza ile twendeni huku, rudini huku, ndio Mo anavyofanya.
Mimi siamini kama Mo anavuruga Simba.
Hapana. Hapana.
Kivipi?
Ndio maana nasemaje? Nakata tamaa. Wana Simba na nani?
Mejakunta?
Hapo nyuma twendeni huku.
Mejakunta?
Wana Simba wanaenda. Rudini huku. Anasema ndio Mo anachokifanya.
Na nikuibia hapo siri. Wakati anasema twendeni huku, Mkunga naye alikuwa.
Hebu sema.
Naomba niondoke.
Ndio Mo afanye, Mo afanye.
Twendeni huku.
Twendeni huku.
Rudini huku. Bwana mtazamaji wa Manara TV, na hii ilikuwa ni meza magazeti.
Sasa Mo mambo gani haya?
Ndugu yangu ni Ali Upuju, Upuju pale
Naam. Naam. Yule
Kule.
pale, ndugu yangu hapa Besa Kigori, lakini Mkenge ameshindwa kuvumilia baada ya kusikia Mo anatuvuruga.
pale. Kabisa. Kabisa.
Asubuhi njema na wakati mwingine, asante.
Bwana, sisi tunamaliza hivyo. Wale
Pale
Twendeni.
pale.
pale.